Wameanzisha kampeni ya kunyunyizia dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo yanayotumiwa na watu wengi katika kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti hiyo. Akiongea mjini Malindi baada ya kuzindua shughuli ya unyunyiziaji dawa katika kituo cha polisi, mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu ukanda wa Pwani Hassan Musa amesema kwamba wananuia kunyunyizia dawa vituo vyote vya polisi, magerezani na masoko yote katika kaunti ya Kilifi ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Ikumbukwe kwamba visa vitatu vya virusi vya korona vilivyothibitishwa hapo jana kuongezeka nchini, viwili vilitoka katika kaunti ya Kilifi.
Tumeanza utaratibu huu ambao umekuwa spearheaded na serikali kuu ya kuweza kunyunyizia sehemu ambazo watu wanakusanyika ikiwemo police stations, masoko, stage za basi. Tunaweza kunyunyizia tukishirikiana na Kilifi County Government Public Health Office kuweza kunyunyizia hizi sehemu ili kuweza kupunguza uambukizaji wa virusi hivi vya corona. Tunasisitiza tu jamii kwa sasa hivi tukae nyumbani, na wale ambao inabidi waende kazini basi waende kazini, lakini wakifuata utaratibu uliotolewa na serikali kuu na serikali za kaunti. Kwa sasa hivi tunanyunyizia hii spray ama tunafanya hii tuna sanitize hizi sehemu ambazo zina watu wengi ikiwemo masoko, police station, prison na sehemu za ambazo kuna mkusanyiko wa watu wengi. Na hii tunaifanya tukishirikiana na county government na serikali kuu. Lakini pia mbali na hivyo tunapeana ushauri na saa kupitia simu. Kwa hiyo tuna wafanyikazi wa Red Cross ambao sasa hivi wamejitolea na baadhi ya volunteers ambao wamejitolea ili kuweza kuwahamasisha watu na kuweza kupeana ushauri na saa, yani counseling kwa kutumia.
Naam, mtazamaji, tutegemee kwa taarifa za ufafu kila zinapochipuka kila saa ikigonga ndipo. Kwa maana hiyo nachukua pumziko fupi kidogo, nitarejea saa 6 adhuhuri ikigonga ndipo ili tuweze kukujuza zaidi atakayokuwa yanajiri wakati huo. Naitwa Lofty Matambo, usiende mbali, endelea kutazama KTN News.